Sana bwana. Mara nyingi ukiwepo uwanjani kama mgeni rasmi, Simba lazima ipate ushindi.
Tuombe Mungu.
Kwa hiyo tuombe Mungu na safari hii pia iwe hivyo. Kwako hii unaichukuliaje? Ina maana gani kwako new position, mechi dhidi mechi ya Simba?
Hii mechi ni very crucial, ni mechi nzito, ni mechi ambayo inataka mshikamano wa taifa, si kwa washabiki wa Simba tu, wa vilabu vyote na washabiki wote wa vilabu vingine kuweza kushirikiana kuweza kuisupport Simba. Sasa haina haja kurudi kwenye vijembe au kwenye nini. Kwa uhalisia, klabu yetu ya Simba ndio inawakilisha Tanzania na ndio timu pekee sasa hivi ambayo inashiriki mashindano hayo katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo Tanzania tujivunie, tujivunie sababu tuna jukumu kubwa la kuisupport timu yetu. Nikirudi kwenye swali lako, najisikiaje hii mechi ya kwanza? Tuelekeze nguvu zetu kwa Mwenyezi Mungu ili awe na imani na taifa letu na klabu yetu ya Simba tuweze kushinda mechi ya kesho, na sio kesho, mechi zingine zote ambazo zitakuja kwa mapenzi yake. Kitu muhimu ni umoja, kitu muhimu ni mazoezi, kitu muhimu ni wachezaji waandaliwe vizuri na kocha ambiwe mazingira ya Afrika kwa vipi, aweze kutazama ni nani amweke ili kuweza kunini. Hizi mechi hazitaki majaribio, hizi mechi zinataka kuingia na ushindi.
Mgeni rasmi kwenye mechi hii ulijisikiaje, Mheshimiwa Zungu?
Nilipata faraja kubwa sababu hii ni mara ya pili.
Yeah.
Wakati wa Simba Day, nafikiri ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi 2020, niliitwa vile vile kuwa mgeni rasmi na Simba ilifanya vizuri.
20. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea kesho? Tumeruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000 kunako uwanja Benjamin Mkapa.
Tujitokeze kwa wingi, tuujaze uwanja, sababu mashabiki nao ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tuujaze uwanja, tuwape support wachezaji wetu. Hatucheze na timu ndogo, tunacheza na timu kubwa ambayo ina wachezaji ambao wamejiandaa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana katika fani hii ya mpira.
Wachezaji wa Simba wangependa kusikia neno kutoka kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi niwaombe waingie na nguvu moja, waingie na teamwork, waingie na ujasiri. Mimi sio mwamini wa kwa mechi au mpira una matokeo matatu ya draw, kufunga au kufungwa. Mimi ni mwamini wa mechi tunaingia uwanjani kushinda, kushinda, kushinda. Na hiyo ndio hiyo logo, hiyo ndio spirit ya timu yetu na wachezaji wetu kesho.
Moja ya kitu ambacho kimewafurahisha sana watu hivi karibuni, wakati ukihojiwa na Azam TV, alikuuliza mwandishi, unasema nini kwenye mchakato wako huu wa unaibu spika, ukawaita watu waje uwanjani. Kwa nini uliamua kufanya vile?
Sababu Simba ni timu inayowakilisha Tanzania. Tunaweka jina la nchi yetu kwanza, jina la rais wetu kwanza, mengine yatafuata nyuma. Kwa mradi Simba inawakilisha Tanzania, tuna dhamana kubwa kwa rais wetu. Tushinde na yeye tumpe heshima huko kwa ambayo katika ziara zake za kuijenga nchi yetu aone heshima kwa vijana wake wametekeleza wajibu wa kitaifa na kushinda kesho. Simba nguvu moja, one team, one dream. We win together, we win together, we win together. We don't lose.